Kwingineko, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho amefanya mabadiliko ya usimamizi na utendakazi katika wizara mbalimbali katika serikali yake hii leo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kadzo Gunga, kulingana na msimamizi wa wafanyikazi katika ofisi ya gavana Hamisi Mwaguya, mabadiliko hayo yamefanyika ili kuimarisha utoaji huduma na maendeleo katika kaunti ya Mombasa.
Katika mabadiliko ya baraza la mawaziri katika kaunti ya Mombasa yaliyofanywa na Gavana Hassan Ali Joho, aliyekuwa akishikilia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Mipango Francis Thoya sasa amefanywa kuwa katibu wa serikali ya kaunti ya Mombasa. Naye Anthony Njaramba ambaye ni waziri wa Kilimo na Uvuvi atakaimu Wizara ya Nyumba, Ardhi na Mipango. Huku aliyekuwa katibu wa serikali ya kaunti ya Mombasa Hamisi Mwaguya akipewa wadhifa wa usimamizi wa wafanyikazi katika afisi ya gavana, huku aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Hamisi Juma akifanywa kuwa mratibu wa mipango. Waziri wa Afya Binti Omar atakaimu Wizara ya Utalii na Utamaduni, huku aliyekuwa waziri wa Utalii na Utamaduni Job Tumbo akifanywa mshauri wa masuala ya maji. Kulingana na msimamizi mpya wa wafanyikazi katika afisi ya gavana Hamisi Mwaguya, hii ni mojawapo ya hatua itakayowezesha kuimarisha utoaji wa huduma na maendeleo katika kaunti hii.
Kwa sababu anataka kuimarisha huduma na pia anataka kuimarisha ofisi yake ya ugavana ili kusimamia uongozi, na amechagua maofisa wengine kutoka cabinet katika baraza la mawaziri na kuweka ofisi yake ili kuimarisha uongozi katika ofisi yake na pia kuimarisha utendakazi katika wizara hizo ambazo zimepatiwa mabadiliko.
Itakumbuka kwamba hii si mara ya kwanza kwa Gavana Hassan Ali Joho kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri katika kaunti hii. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.